Wilayani Kilosa mkoani Morogoro wameamua kuchukua hatua ya kufunga ofisi ya serikali ya kijiji na kuandamana wakipinga maamuzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kumsimamisha mgombea aliyepata kura chache kwenye kura za maoni, huku akimwondoa mgombea aliyepigiwa kura nyingi na wakazi wa kijiji hicho, ambapo taarifa ya Edna Fidelis kutoka Morogoro inasimulia mkasa huo.
Wananchi hao waliokuwa wakiandamana wakiwa na mabango yenye jumbe mbalimbali, wakisisitiza kwamba mgombea wao Msutu Yambuto aliyeshinda kwa kura 203 kwenye kura za maoni aliondolewa na chama bila kuwashirikisha. Badala yake CCM ilipitisha jina la Samuel Okeshu ambaye alipata kura 63 pekee.
Tumechagua Msutu Chambutu. Alafu cha ajabu jina iliyotuletea ni Samuel ambaye hatujamchagua. Sisi hatujalishi kwamba Msutu anajua kusoma au asijue, lakini tunachagua ile mtu kiongozi bora. Nasi tumechagua Msutu Chambutu, hatukuchagua Samuel Okeshu.
Tumepewa ruksa, fursa ya kuchagua mwananchi ambaye tunayetufaa kutuongoza. Tukafanya uchaguzi na ile tuliompitisha ni Msutu Chambutu, na ndio aliyoshinda kwenye kura karibuni 203. Lakini nashangaa cha ajabu, marejesho ambaye mtu ambaye ametupa atuongoze ni mwingine ambaye hatujampa kura, hajashinda kwa kura.
Tulikuwa tunapenda juu ya mti kupata mtandao, lakini kwa sasa hivi uongozi wa Msutu alipoingia tumepata mawasiliano, tumepata umeme. Kwa hiyo Mungu amjalie Msutu Chambutu, na bado tunamhitaji aendelee, asonge mbele.
Msutu Yambuto amekuwa kiongozi wao kwa miaka 10 akileta maendeleo kijijini licha ya changamoto ya kutokuwa na elimu ya kusoma na kuandika. Wananchi wanadai haki yao ya kidemokrasia kuheshimiwa na kutiliwa maanani, wakijiuliza nini maana ya kura za maoni kama kiongozi wanayemchagua hatakiwi na chama.
Kilio chetu iende kwa Mama Samia, tunamshukuru, ametusaidia majengo, ametujengea madarasa matatu. Sasa basi tunaomba jicho lake la pili atuangalie.
Inadaiwa kuwa sababu ya kuondolewa kwa mgombea wao ni kigezo cha elimu. Katibu wa CCM kata Parakuyo, Magoma Lekilengo, ametoa ufafanuzi akisema.
Baada ya kufikia hilo swala, mimi jana nikapigiwa simu jioni, nikapewa taarifa kwamba mwenyekiti aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea katika kijiji cha Utwatwatwa ni Samuel Okesho. Nikayapokea maelekezo kutoka juu, kwa sababu ndivyo utaratibu ulivyo wa chama, na wilaya imenielekeza kwamba chama sasa hivi kinasimama kwa ajili yake kuhakikisha kwamba anaenda kukishindisha chama.
Thomas Kelvin, EATV.
Taarifa ya Edna Fidelis ikisoma na Thomas Kelvin, na nimeona maoni.